Na sio ardhi hii inayokanyaga, ardhi ya saba chini huko, sijui umeelewa eh? Ardhi ziko nyingi mpaka chini huko ya saba, huko chini kwenye ardhi ya saba huko ndio kuna ule uji unatokota unaitwa magma, ambao baadaye ukija uki erupt unapata volcano. Ndo Mlandege yupo huko chini kwenye magma. Kwa hiyo sisi na yeye hatufanani hata kidogo, lakini lazima tuingie kwa tahadhari. Mtu yoyote akifika fainali huyo sio mjinga, kwa sababu kuna watu wameshindwa, watu wazima hovyo wameshindwa kuingia fainali. Kwa hiyo huyu aliyoingia fainali hajabahatisha, amefanya kazi kubwa. Lazima tuingie kwa tahadhari kubwa, na mimi niwahakikishie tu wakazi wa Zanzibar na wapenzi wa Simba kwa ujumla kwamba watakwenda kuenjoy vibaya mno. Uzuri Mlandege wanatembeza boli na Simba ndo maisha yetu hayo, watu wataenjoy fainali. Lakini Simba Sports Club, wana Simba waje kifua mbele siku hiyo, tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah.
Mimi kwangu wametunyima mchezaji bora leo. Wewe kwako?
Yeah. Wametunyima mchezaji bora, alistahili kwa Israel Patrick Mwenda.
Ndio.
Fantastic performance.
Ali Salim.
Ali Salim, achilia Ali Salim akasema labda kwenye penalti.
Ali mapenati.
Ali mapenati.
Ali mapenati.
Lakini amefanya kazi kubwa na haikuwa dhambi kurudia vile vile kwa Ngoma. Amefanya kazi kubwa vibaya. Kwa hiyo mchezaji bora. Anyway, watu wazima wanashukuru kwa kila jambo. Tukutane finali.
Kilichopo mbele ni fainali. Kuna mashabiki ambao tuko nao hapa visiwani Zanzibar, kuna wengine wamesafiri leo, lakini kuna wengine wana mipango ya kuja kuna huo mchezo wa fainali. Hebu zungumza nao sasa, pengine kuwashukuru au kuwaita wale ambao wako mbali.
Subiri kidogo.
Tukutane tarehe 13.
Huo ni utamu hapo.
Tarehe 13 ni siku ya fainali. Tunakwenda kufurahia mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar, lakini kama haitoshi tunakwenda kufurahia kilele cha football hapa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba ambao wako mbali waje Zanzibar, ambao wako hapa Zanzibar waje uwanja Amani, twende tukaifurahie Simba yetu. Tutachukua kombe inshallah, na tuta imagine suti yangu sijaivaa mpaka sasa.
Nilisahau hilo. Hilo nilisahau. Alafu swali lingine nataka nikuulize. Suti yako hujaivaa mpaka leo na mimi kesho birthday yangu.
Ah, unazaliwa?
Kesho eh. Hivi kesho mimi narudi mjini tumefungwa na sherehe ya birthday.
Inawezekanaje? Alafu amefungwa na Singida.
Kweli. Una suti kweli haijavaliwa?
Kwa leo nakwenda naiangalia suti.
Ipo.
Naipangusa kidogo. Nitazungumza nayo kumpa taarifa kwamba suti ni mali.
Suti ni mali.
Nitampa taarifa kwamba suti tumeingia fainali, muda wako wa kutumika umefika.
Inshallah.
Bana Ahmed, tunaona kutokea Tanzania bara imebaki Simba peke yake, lakini wasemaji wenzako walitamba sana kabla ya mashindano haya na wakati mashindano yanaendelea, lakini leo hii umebaki wewe semaji la Kafu. Unawaambia nini hasa? Masanza alisema kwamba uchague akufunge ngapi ile?
Mimi ndio msemaji bora wa michuano ya Mapinduzi, au kuna mwingine?
Dunia nzima. Dunia nzima. Dunia nzima.
Watoto wadogo mwendo ameumaliza mapema vibaya mno.
Afu kila mashindano.
Afu kila mashindano. Nibaki peke yangu mnyama hapa. Na nakwenda kuhitimisha karamu hii kwa ubingwa insha Allah. Niambie Mwamba.
Mwamba juzi umempa jina Kennedy Mwamba wa Ngome Kongo.
Kuta Ngome Kongo.
Hussein Kazi. Tunaweza kuondoka na jina jipya huku.
Da.
Ile ni mali kwanza.
Swali babu kubwa hilo. Hussein Kazi inabidi tumtafutie jina ile. Piga kazi kubwa leo. Tumwite nani Hussein Kazi? Au uchumi wa blue. Blue economy. Hussein Kazi. Tumemaliza eh? Mali ile. Asante.